Hakika inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Kumbuka maisha yako, yawezekana kuna vipindi fulani umevipitia kwenye maisha yako, nuru ya maisha yako ilikuwa imefifia, mwanga wa maisha yako ulikuwa umefifia, hatima ya maisha yako ilikuwa imezibwa, haionekani kabisa. Yaani unashangaa kwamba una mambo mengi unataka kuyafanya, kuna watu wengi unawataka wavute kwenye maisha yako, kuna fursa nyingi unataka uziendee na zifanikiwe, lakini milango yote ya kufungua kwa ajili ya hayo mambo yote imezibwa. Inawezekana umefikia hatua umejikatia tamaa, umefikia hatua umejiona ni mnyonge, mdhaifu, ambaye uwezekano wa kutoboa hakuna. Ukiwaangalia watu wengine ni ndugu, wengine jamaa, wengine marafiki, wao maisha yao yako vizuri, wanapea, fursa zinawafata, maisha yamekuwa mazuri, changamoto hawana kama zako. Wewe umefikia hatua changamoto zinakuwa ni nyingi sana na zinakuja kwa mfululizo kama zinabisha hodi vile, na nyingine hazibishi hodi, zinakuvamia bila kujua. Lakini leo nataka nikwambie kwamba nuru yako imekuja, mwangaza wa maisha yako umerejea, na uwezekano wa kufanikiwa umekuja. Milango yako ya kupata mafanikio imefunguka. Anza mara moja kuipokea. Anza mara moja kusema, mimi sasa ni wa tofauti. Mimi sitoishi maisha yale niliyoyazoea, maisha ya kujihukumu, maisha ya kujilaani, maisha ya kujiona mnyonge, maisha ya kujiona kudharaulika. Haijalishi ni mara ngapi napitia changamoto, lakini kuanzia leo kila changamoto nitakayokuwa naipitia nitakuwa naiona kama fursa. Kila kikwazo nitakachokuwa nakipitia nitakivuka kwa kishindo. Wote waliokuwa wananizuia wataanza kujizuia wenyewe. Mawazo yao sito ya consider, bali nitaconsider ile ndoto yangu, ile hatima yangu, yale malengo yangu, ile mipango ya maisha yangu. Kumbuka, unapoanza leo kupanga mipango ya kufanikiwa na ukaanza kuichakata, kuifanyia kazi, haijalishi watakupiga mawe wangapi, watakuzuia mawe wangapi, hao watashindwa tu. Wewe utapeta, wewe utafanikiwa, wewe utafika mbali, wewe utakuwa mtu bora, utakuwa mtu wa thamani. Na leo ni siku yako ya kufanikiwa, leo ni siku yako ya kubadilika, leo ni siku yako ya kuwa mtu wa tofauti. Na mimi naamua kwamba leo lazima ufanikiwe, leo lazima ufike mbali. Kila kizuizi kilichokuwa kinakuzuia usifanikiwe leo kinaachia. Kila chochote kilichokuwa kinazuia riziki zako leo kinaachia. Kama ilikuwepo mikono isiyoonekana inakuzuia usifanikiwe, leo nasema itaachia. Anza leo kusema kwamba kila kizuizi kilichokuwa kinazuia kinaondoka, kila hasara niliyokuwa naipata inageuka kuwa faida, na kila kilichokuwa kimepotea kwenye maisha yangu kinaanza kurejea. Na wote walionidhulumu leo wanaenda kunilipa pesa yangu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeathirika na madeni, unadai watu hawataki kulipa. Anza leo kuamini kwamba watakulipa. Natamka kwamba kila aliye na pesa yangu hatolala, hatosinzia mpaka anilipe pesa yangu, hatofanya jambo lolote mpaka alipe pesa yangu. Na kila aliyeshikilia uchumi wangu na kila aliyekuwa ananizuia, anafanya mambo yasiyoonekana, anatumia mkono usioonekana anizuie nisifanikiwe, leo ameachia, na hakika nitafanikiwa, nitafika mbali, nitakuwa mtu bora, na kizuizi chochote cha maisha yangu kimeachia. Leo nimetajirika, leo ni mtu bora, leo ni mtu wa thamani, leo ni mtu wa tofauti. Na mimi nakupa uhakika, leo ni siku yako ya kuwa mtu bora wa thamani ambaye utafanikiwa hadi ushangae, uanze kujiuliza, hivi nilikuwa wapi? Lakini leo nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu utakuzukia na utafanikiwa kwa njia rahisi sana. Asante sana and see you on the next lesson.